Mti uliopandwa hauazimwi na mtu, hauazimwi, ila una majaribu yake. Hata kukija upepo, mtaenda kuchukua ule mti muingize ndani, unabakia pale. Kikuja kile kisulisuli na vumbi kali, mnahamisha. Ukiamua kupandwa kanisani, ukubali yote hayo. Kuna siku tutakumwagia vumbi. Yaani vumbi kweli kweli, usituone hivi tuna midomo sisi. Tutaanza kukusema, tukuseme we, utadhani tumetumwa sisi wote. Kila mtu fulani, fulani, fulani. Unasema jamani ni nini mbona shetani amejiinua, ndio tumecharuka, ndio sisi wenyewe hao hao tuliokuwa tunakubariki tumekugeuka. Waliopandwa pamoja na hayo yote hawaondoki. No, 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 hawaondoki. Kwa sababu wanaelewa kuna misimu. Huo ni msimu wa kiangazi, vumbi lazima liruke. Unajua maisha yana misimu. Wanasema hakuna shida, mvua zitakuja, nitaoga tena. Mambo yangu yatakuwa mazuri tena, nitabarikiwa tena. Unajua ukiwepo kama hapa, kuna siku mama, wewe ni kama malaika, watu wote wanakusifia. Ukumbuke hizo sifa wakati ambapo wanakumwagia vumbi napo. Ukumbuke kwamba waliwahi kukusifia. Usione wabaya, ni misimu tu. Sema amen. Sasa kama wewe ni mshirika huko kwenye chombo kama hiki, yani wewe bwana una raha kusema kweli. Kwa sababu tatizo likitokea unawekwa ndani. Siku nyingine unapelekwa Kawe, unaona mji. Sasa hiyo kuna watu wanasema, bwana we, yani nilikuwa kule kwenye ngurumo sijui za nini. Kuna maupako huko. Yani nimeona hivi, nikaona hivi. Wale waliopandwa siku zote wenyewe wako hapo, wanasimuliwa watu. Unajua kule kuna hivi, kule kuna hivi, kule kuna hivi, kule kuna hivi. Lakini wao wamekubali kupandwa hapa. Faida zao ni kwamba ule mti uliopandwa huwa unaota, unatoa matunda. Hapa naenda Januari mpaka Januari nyingine hakuna mawese hapa. Yaani hapa hakuna ngazi zitakazotoka hapa. Ila huu mti ungekubali kukaa pale, usiogope mvua wala upepo wala vumbi. Huu mti hatimaye ungekomaa ukatuzalia mazao. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Kuna watu kama sisi tuliamua kupandwa. Tulisemwa we uliko pale pale. Wanabadilisha kusema, wanaanza kukusifia, wanasema hewala. Yaani kuna kuja mitindo mbalimbali, unasemwa, unasifiwa, unasemwa. Kuna siku wewe ni mfalme, kuna siku hufai. Wewe upo tu. Saa ile unakomaza misuli yako ya kiroho. Hizo ni push up za kiroho. Usiwe mtu legelege anayekisemwa kidogo anasikia vibaya, anakata tamaa. No, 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 no. Unakomaza misuli ya kiroho. Hallelujah. Hallelujah. Biblia imeshakwambia be strong in the Lord. Uwe hodari katika Bwana. Uwe na nguvu katika Bwana. Mungu akamwambia Joshua, je, si mimi niliyekuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa? Si mimi. Hukuambiwa na shetani wala na wanadamu. Mimi Mungu ndiye nimekwambia hii safari inahitaji uwe hodari. Hii safari inahitaji uwe na nguvu. Hii safari haitaki kukata tamaa mapema mapema kama unataka kumtumikia Bwana. Ukitaka kufaidika, kumbuka Biblia inasema aliyetabiri ni nani? Ni Ezekieli, si ndio? Mifupa sio iliyotabiri, mifupa itakuja kutabiri baadaye ikishafufuka. Si ndio watu wa Mungu? La kwanza wote tunahitaji pastor, tunamhitaji Ezekieli. Atakayesema wewe njoo hapa, Bwana anaonyesha kuna utumishi ndani yako. Akaweka mkono. Tunamhitaji Ezekieli. Atakayenitazama na kusema Bwana atakuinua, mwanangu utafika mbali. Tunamhitaji Ezekieli awe anatutabiria hapa kila Jumapili. Sasa kosa wanafanya watoto wengi wa Mungu, Bishop, ni kujifanya na wao wamekuwa kina Ezekieli. Hilo ndio kosa. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa kwenye Biblia kimifano, hapa kwenye hii story ya Ezekieli 37, upako umetajwa kama pumzi ya Mungu. Hivi unajua Ezekieli alitabiri, mifupa ikasogeleana na mfupa mwenzake. Kukaja mishipa juu ya mifupa. Halafu kukaja nyama juu ya mifupa. Halafu kukaja ngozi juu ya mifupa. Ezekieli akaangalia kila kitu kipo.
Lakini hakuna uzima. Ni maiti tu. Sasa ana tatizo kubwa zaidi kwa sababu litaenda kumnukia hapo. Yaani wangebaki hivyo hivyo, hizo ni maiti zingenuka pale, angekimbia. Lakini pumzi, akamwambia sasa baada ya hapo tabiri kwamba pumzi ya Mungu iingie wale watu. Mkristo kabla hajajazwa Roho Mtakatifu unaweza kuwa ni msukosuko. Hiyo ni misukosuko. Na mimi nakuombea pumzi ya Mungu ikuingie katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini pumzi inatoka kwa Bwana. Inatoka kwa Bwana kwa kutabiri kwa Ezekieli. Sio maiti zijitabirie zenyewe. Ezekieli ndio lazima atabiri. Kwa hiyo ukijifanya Ezekieli wewe utabaki maiti kwenye hilo eneo. Mwache Ezekieli atabirie maisha yako. Sehemu zingine Ezekieli anaeleza upako kama maji. Anasema aliona mto unatoka hekaluni. Ule mto kutoka hekaluni ulianza kuwa unapanda, ulianza kwenye kiwiko, ukapata kwenye magoti, ukaenda kwenye mpaka kiunoni, mpaka ikafika mahala ambapo mwanadamu hawezi kutembea, ni mto wa kuogelea. Mnakumbuka hiyo, si ndio? Aliona hivyo Ezekieli. Akaona yale maji yanaenda sehemu mbalimbali za Israeli, na kile alikokwenda vilivyokuwa vimekufa vikawa hai. Upako ni kama upepo, ni kama maji. Sasa mimi natoka kijijini wenzangu, nilizaliwa kijijini. Ndiko nilikozaliwa. Mpaka umri huu sijawahi kuona mto unapanda mlima. Eti umewahi kuona wewe? Mto unapanda mlima, umewahi kuona? Sijawahi kuona. Mto siku zote tabia ya maji inatafuta sehemu iliyo chini ndio yanakwenda. Ukiwa na kiburi kanisani hautofaidika na upako ulioko hapa. Kwa sababu upako ni kama maji. Una tabia ya kwenda kwa walio chini. Ukienda juu unakukwepa namna hiyo. Unatafuta bonde. Kwa utabaki unasema wale wanashuhudia wale zitakuwa shuhuda za uongo. Sio za uongo. Na wewe hamia bondeni. Mto utakufikia kule na utaziona shuhuda. Sema amen. Mnanielewa? Daudi anazungumza upako kama mafuta. Mafuta yanayodondoka kutoka kwenye ndevu za Haruni, lakini yametoka juu yakamfikia Haruni. Yanadondoka kutoka kwenye nini? Ukitaka udondokewe, kaa chini sasa ya Haruni, kaa huku, sio unaenda juu, kaa hapa udondokewe. Sema amen. Lazima tuwathamini watu ambao Mungu ametupa kutuongoza. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hiyo ni muhimu sana ili uweze kubarikiwa. Ni muhimu sana sana kumpenda pasta wako, kumheshimu pasta wako. Sijamwambia nini pasta wangu, si ndio? Kwa hiyo anafahamu maisha yangu tangu mimi nikiwa mshirika, anaelewa. Anaelewa. Mimi nilipenda pasta wangu sana. Nikiwa mshirika tu nilimpenda sana pasta wangu. Sana. Sana nilimpenda sana na kumheshimu sana. Usikubali hata siku moja. Mmenielewa jamani? Jakaya Kikwete alizungumza jambo hili. Akasema wakati anafanya kazi na baba wa taifa, baba wa taifa alikuwa anapenda utani. Lakini akasema unapokuwa na kiongozi ambaye anapenda utani, usije ukajisahau na wewe ukamtania. Mnanielewa? Utani na kiongozi wako unatoka juu tu, hautoki chini kwenda juu. Hiyo lazima ufahamu. Usione bosi wako anakugusa anasema we mpare, na wewe unageuka unasema na we Msukuma. Hey, rafiki yangu, kama ni rahisi filifosi wako pale. Siku hiyo hutalala nyumbani wewe. Utani na kiongozi unatoka juu kwenda chini, hautoki chini kwenda. La kwanza. La pili, correction, kukemea kunatoka juu kunaenda, hakutoki chini kwenda. Correction haitoki chini kwenda juu. Aliye juu ndiye anaye kusahihisha. Kwa unapokuwa na mchungaji mpole kama rafiki yangu, inabidi uwe makini. Inabidi uwe makini. Rafiki yangu mmoja Msomali akaniambia, ana methali moja ya Kisomali. Inasema hivi, sasa naijua tu kwa Kiswahili, kwa sababu naye alisema kwa Kizungu. Akasema hivi, if your friend is made up of honey, don't lick him up until you finish him. Kama rafiki yako ameumbwa kwa asali, usimlambe we mpaka unammaliza.
Yaani unaenda kwenye jicho pale pale ndio unaona, sasa atashindwa kuona. Sema amen. Sema tena amen. Hallelujah. Sasa naomba tuende hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli alipotabiri, kukaja mifupa ikasogeleana. Ikasogeleana. Geukia jirani yako mwambie tusogeleane. Usiwe mbali na mimi. Si ndio? Tusogeleane. Tuna nguvu tunaposogeleana jameni. Sema amen. Hallelujah. Halafu waliposogeleana ndio Mungu aliweza kuweka nyama juu ya, kabla ya nyama kwanza, mishipa. Hebu sema mishipa. Hivi kazi ya mishipa ni nini kwenye mwili? Ni nini? Kupitisha damu. Na nini ndani ya damu kuna nini? Kuna maji, sawa, na maji inapita kwenye mishipa pamoja na hewa inapita kwenye damu, si ndio? Hiyo oxygen. Yaani mishipa inaita mawasiliano. Kuna mishipa ya damu, ya maji na kuna mishipa ya fahamu. Yaani huu mkono wangu unaweza kufanya hivi, sio wenyewe. Maelekezo yametoka hapa kwamba fanya hivi, ndio mkono unaweza. Hapa pakiharibika, huu mkono utabakia hivi. Mishipa ndio inaleta mawasiliano. Jambo la mwisho nataka tuzungumze hapa ni mawasiliano, kwa sababu leo ni siku ya familia pia. Kuna kitu cha muhimu sana katika kila familia, nacho ni mawasiliano. Watu wengi wanachukulia kawaida umuhimu wa kuwasiliana na mwenzako na jinsi ya kuwasiliana naye. Nazungumza habari ya mke wako, kama umechumbia, yani mchumba wako pia. Suala la mawasiliano ni la muhimu sana. Na sasa tunaambiwa hivi, kwa sababu ya mambo ya mitandao hii ya kijamii, kuna waume wengi wako karibu na watu wengine wa mbali kuliko familia zao. Yaani wewe unadhania wewe ndio uko karibu na mume wako, kumbe kuna watu wanaongeaga nao kwenye simu wamekuwa mabesti na wewe ndio umekuwa mgeni mgeni. Sasa ili uwe mtu wa karibu na familia yako, lazima uweke umuhimu kwenye nini? Mawasiliano. Kimsingi hapo ulipo mume wako au mke wako anakutarajia utakuwa unamshirikisha mambo yako yote. Atakuwa wa kwanza kuyasikia, hata kuja kuyasikilizia kwa wengine. Eti unasemaje mwanandoa, unapokuja kusikia jambo hapa kanisani na wewe ulikuwa na mume wako nyumbani, unajisikia vizuri? Yaani hapa kanisani kuna mtu anakuambia una habari? Mama mkwe wako yuko njiani anakuja hivi na train. Mama mkwe wangu anasema, mbona mipango hii mwezi tangu mwezi uliopita? Yaani mama yake na mume wangu anakuja nyumbani kwangu, ni mwezi uliopita walikubaliana, mimi sijui ila huyu jirani anajua. Eti utajisikiaje? Utajisikia vibaya? Hali kadhalika na mume wako akija akasikia kwamba wewe umejenga kijijini, ulikuwa naye kila siku, mnalala pamoja, mnakula pamoja na hana habari. Siku moja baba mkwe anapiga simu anasema, baba nakushukuru. Ile nyumba mlionijengea, yani hapa kijijini tunatamba. Unadhani mume wako atajisikiaje? Atajisikia vibaya. Hata kama ni jambo zuri linaweza likabadilika likawa baya. Nilikuwa na kesi moja miaka kama 5 iliyopita. Tena inamuhusu mtumishi mmoja wa Mungu mikoani huko. Mke wake alimuona huyu baba huyu amezama sana kwenye kazi ya Mungu. Atatuchelewesha huyu. Akachukua uwanja mmoja akashirikiana na wanaye wakaweka siri. Ikajengwa nyumba. Nyumba kweli ya ukweli. Wakajenga nyumba. Mzee hana habari. Jamani, habari za hapa mtoka kwenye injili huko. Alikuwa anabidi sana kufungua makanisa. Ah, safi, mnaendeleaje? Ah, vizuri tu. Kumbe kuna nyumba inajengwa. Sasa siku moja bwana mmoja akapiga simu. Mchungaji, naomba unisaidie ramani ya hiyo nyumba yako na mimi nijenge kama hiyo. Nyumba yangu ipi unazungumzia? Ile ya mahala fulani. Akashtukia dili haraka haraka. Ah, sawa, nitakutafutia ramani. Akajua hapa kuna jambo sielewi, nisije nikaibisha nyumba yangu hapa. Sawa, nitakutafutia ramani. Sasa anafika nyumbani anasema, mama, Kuna watu wanaomba ramani ya ile nyumba yetu ya mahala fulani tuwasaidie. Mama akaanza kuzunguka. Oh, si tulisubiri tukwambie wakati. Sema la kwanza ni ramani ije ili yule jamaa akae sawa. Mengine yatafuata kwanza humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichofuata ulikuwa ni mgogoro wa karibu miaka miwili, ilibidi usafirishwe ulete Dar es Salaam ofisini kwangu, ndio ukaisha. Kwa sababu tu ya mawasiliano. Hawakuiba hela, hakuna uovu wowote, jambo zuri. Lakini mtu asiposhirikishwa anajisikia vibaya. Swala la kushirikishana ni la muhimu sana. Sema amen. Mungu aliona ule mwili hauwezi ukakaa sawa bila mishipa. Yawepo mawasiliano kati ya kichwa na miguu, mawasiliano kati ya kichwa na mikono, mawasiliano kati ya tumbo na kichwa, yawepo viungo visomane. Kwa hiyo lazima hilo jambo liwepo katika familia zetu kama tunataka kuwa na ndoa nzuri. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo la kwanza, samahani, tuna tatizo hilo kwamba watu hawasemi, wako kimya tu bwana. Huyo sio malaika, hawezi kuota ndoto au ni nabii ajue yaliyomo ndani mwako. Mweleze hisia zako, mweleze unayoyawaza ili muweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sasa kwa sababu hiyo basi kila mmoja wetu anatakiwa aweke umuhimu juu ya swala la mawasiliano. Lakini tatizo la pili sio tu kwamba ni kuwasiliana. Tatizo la pili ni kwamba watu wanawasiliana lakini wanawasiliana vibaya. Wanawasiliana vibaya. Sasa naomba unisikilize hapa, hasa wewe mama. Kuna wakati sahihi wa kusema kila jambo. Huwezi kusema kila jambo wakati wowote. Kuna wakati wake wa kuongea, hata na kwa baba pia. Biblia inasema hivi, Methali 15 mstari wa 23. Glory to God. Mtu hulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini? Ni jema. Ukinena neno wakati wa kufaa ni jema kama nini? Sema amen. Yaani kuna wakati wa kufaa, sio wakati ndo ametoka kazini, amechoka, hujui amerudi na stress gani, alafu unamwanzishia kesi. Mambo yako ni yanaweza kuwa ni sahihi, lakini yamekuja wakati ambao sio sahihi. Sio sahihi. Amekueleza mama yangu bwana anaumwa, kwa kweli yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe ulikuwa una la kwako. Anayeumwa ni mama yako tu. Mama yangu mimi hata huwa haumwi. Hilo la kwako pia ni sahihi. Lakini unalileta wakati ambao sio sahihi. Ulikuwa na muda mwingi wa kueleza hilo jambo lako. Kwa lazima kujua wakati sahihi wa kusema kila jambo. Sema amen. Na kuna wakati ambapo ikiwezekana jikalie kimya, kwa sababu ya vile unavyomwona mzee alivyo na mambo anayoyapitia, wakati alionao. Unaona nisimchoshe tena na haya mengine, unamwacha. Vivyo hivyo kwa mume na kwa mke pia. Sema amen. Hallelujah. Jambo lingine, wasilisha jambo lako kwa hekima. Usipayuke, usipaze sauti. Ongea taratibu. Tuko pamoja jamani? Ongea taratibu. Ongea taratibu. Mhubiri 9:17 inasema hivi. Mhubiri 9:17. Maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Maneno ya wenye hekima yanenwapo taratibu. Hebu sema taratibu. Yeah, utasikiwa tu. Ongea taratibu. Usipige kelele. Atakusikia. Sema amen. Hallelujah. Wasilisha jambo lako taratibu. Atakuongea, usipaniki. Ukiona umepaniki, subiri kwanza. Utulie kwanza, afu ndio uongee kama mtu mwenye hekima.
Jambo la tatu, jitahidi kuwa na maongezi matamu ili mwenzako apende kukusikiliza. Usitumie maneno yanayoumiza au kudhalilisha. Hata unapokuwa unalalamika, chagua maneno. Mtafutie mwenzako maneno matamu kidogo, maneno ambayo hayaumizi sana, ambayo atakuelewa. Sema amen. Methali 12 mstari wa 18. Kuna anenaye bila kufikiri, kama kuchoma kwa upanga. Bwana, kuna watu wana maneno makali. Yaani ukipigwa moja wasipoita ambulance wewe una afya nzuri. Yaani mtu anaweza akafyatua sentensi moja. Unamwona mtu kama ni mtu anatumiaga dawa, anakimbia chumbani kwanza kuchukua dawa. Sentensi moja. Tuhurumiane namna hiyo. Tuhurumiane. Kwa kweli popote pale, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, tafuta maneno rahisi. Kuna mtu alienda siku moja kwa pastor akaongea jambo moja kwa huyo mchungaji. Yaani yeye anaondoka nadhani ameacha salama. Anaondoka watu wanaita taxi. Maneno tu hayo. Halafu anaambiwa ni wewe, anakataa. Nikamwambia rafiki, ukirudia tena tutaandamana wote kuja kwako. Chagua maneno. Sema amen. Anasema kwamba kuna yeye anenaye bila kufikiri. Fikiri kwanza kabla hujaongea. Kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Ni afya. Sema amen. Hallelujah. Jambo la nadhani la nne kwenye hii point. 1, 2, 3. La nne. Kumbuka, wazungumzaji wazuri ni wasikilizaji wazuri. Jifunze pia kusikiliza. Be a good listener. Be a good listener. Jifunze kusikiliza. Kusikiliza ni kugumu kuliko kuongea. Kusikiliza. Kwa hiyo uwe msikilizaji mzuri. Yakobo 1:19. Yakobo 1:19. James 1:19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Hayo mnayajua. Mgeuke jirani yako mwambie, haya unayajua ndugu yangu mpenzi. Hebu nikuulize, ulipogeuka ulimkuta yuko macho alikuwa amelala? Alikuwa macho. Mwambie umefanya vizuri. Maana mimi nina allergy na wanaosinzia. Sema amen. Anasema hivi, hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Jitahidi uwe mwepesi wa kusikia. Sasa unajua kuna watu ambao huwa hawasikilizi. Hawasikilizi. Yaani tu ndo umefika tu pale, baba fulani kuna jambo. Nimeshachoka mambo yako mimi, nimeshachoka. Ah. Kumbe anakueleza fursa. Sasa mama atajikalia kimya sasa. Mume wako anataka kukwambia jambo, tayari. Najua mambo yako, wewe umezidi lawama mimi. Mimi ndani nimechoka makelele mimi. Sikiliza. Sikiliza. Hallelujah. Methali 18:13 inasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Sikiliza kwanza ndio ujibu. Sikiliza. Tafakari. Kuna kesi moja ngoja niwakumbushe. Nimeitumia mara nyingi kwenye mafundisho. Ilitokea nchi, ni police case. Kama miaka 3 iliyopita hapa Tanzania. Mama mmoja alikuta SMS kwenye simu ya mume wake. SMS inasema, yani ulivyofanya siku ile guest fulani, Ulifanya vizuri sana. Nilifurahi kweli kweli. Yaani nilifurahi. Hiyo ni text message. Mama akasema, "Ise, kumbe ndo zake huyu bwana huyu. Anaendaga kule guest." Mama akakasirika, kasubiri baba amelala, akachemsha mafuta, akamwagia mafuta tumboni. Yule bwana akafa. Na mama hakukimbia, yuko hapo. Subiri polisi. Polisi wakaja wakamchukua wakampeleka ndani. Kwa nini ulifanya hivi? Nyewe mngejua aliyoyafanya wala msingekasirika. Alifanyaje mama? Akaonyesha text message. Wakasema sasa mama, mbona ulichukua sheria mwenyewe mkononi? Lakini ngoja kwanza. Wakampigia simu yule aliyetuma hiyo message. Akaja, ni mwanamke. Hii message ni yako. Akaisoma. So yeah, anakumbuka kuandika message kama hii. Ulimtumia nani? Mpenzi wangu. Ni nani? Fulani. Wewe acha uongo wewe bwana wewe. Umetuma kwa mme wa huyu mama. Mume wake anaitwa nani? Fulani. Wala simjui. Hata sijui message ilikujaje hapo. And it was true. Polisi wakafuatilia mpaka guest wakasema ni kweli hao walikuwepo hapa juzi, wateja wetu hawa. Ila sio huyo mme huyo mama, huyu hapana. Alikuja huyu na huyu mwanaume. Na mwanaume akauliza akasema ndio, huyu ni girlfriend wangu. Sasa yalikuwa ni makosa ya mtandao. Sasa watu wote jameni. Lakini tayari kaka wa mtu, mtoto wa mtu amekwisha kuuawa. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja hakumpa mwenzake nafasi ya kujieleza. Hata angemuuliza tu akaeleza. Yule bwana bila shaka angemsaidia kufuatilia hiyo kesi, kwa sababu sio haimuhusu. Angemsaidia ku clear doubts, angemsaidia. Usio mwepesi kuchukua hatua bila kufikiri, hasa katika relationship. Unaweza ukampoteza mtu, ukamuua mtu asiye na hatia. Usihukumu. Yesu alisema usije ukahukumiwa. Sema amen. Na unapoona mwenzako amekasirika, anza kujifunza kujibu pole pole. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jifunze kuwa unaanza kuongea taratibu. Ni kujifunza. Wote tulikuwa wapayukaji kweli kweli, lakini unaanza kujifunza kuongea taratibu. Na jifunze kudhibiti hasa hasira. Hilo ni zoezi kila mwanandoa lazima ajifunze kudhibiti hasira. Anza kudhibiti hasira. Methali 15:18. Mtu hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Usikae unajisifia hizo hasira zako. Unajua hizi hasira hizi zimetoka kwa babu hizi. Zitakupeleka jela. Anza kujifunza kutuliza hasira zako. Sema amen. Methali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Actually kizungu chake ni better than the mighty. Yaani huyo ni mwenye nguvu kuliko shujaa. Na mtu atawalaye roho yake kuliko mtu atakaye mji. Kama unafahamu kuna komando anaweza akavamia Tanzania peke yake, akaichukua Dar es Salaam peke yake. Biblia inasema huyo anashindwa na mtu anayeweza kudhibiti hasira zake. Kwa sababu huyo ni shujaa, lakini katumia nguvu zake kuunguza mji na kuua watu. Lakini shujaa ni yule aliyekuwa na uwezo wa kufanya hivyo na bado hakufanya hivyo, akadhibiti hasira zake na maisha ya wengine yakaendelea. Sema amen. Hallelujah. Mwisho kabisa, unapotoa ushauri. Methali 25:15. Unapotoa ushauri, Biblia inasema kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa. Kwa uvumilivu mwingi. Mama kumshauri mme mpaka asikilize la kwako sio rahisi. Sio rahisi. Kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikishwa, na ulimi laini huvunja mfupa. Kunatakiwa hekima na uvumilivu. Ukitumia nguvu humpati huyo mwanaume. Kwanza uelewe amejiandaa kukupinga. Hiyo uelewe kabisa. Ndivyo alivyoumbwa. Hapokei amri kutoka chini. Mwanaume yeyote ile duniani hayuko tayari. Kwa hiyo hata usipoteze muda kusema mume wangu hanisikilizi. Hata hayo maombi hata Mungu hakusikilizi. Kwamba Mungu Nisaidie mume wangu hanisikilizi. Mungu anakuambia wewe uliolewa ukamsikilize yeye, sio yeye akusikilize wewe. Mnanisikiliza? Mimi niko naweza, sisemi asipokee ushauri, atapokea ushauri. Lakini huo ushauri uje kwa namna fulani ambayo yeye atauelewa. Na ufahamu Biblia inasema ni kwa uvumilivu mwingi. Inabidi kuvumilia kweli. Na kwa vile unavyomjua mume wako, inabidi ujifunze kuwa unatengeneza mazingira ya yeye kukukubalia. Mnafahamu Malkia Esther? Ahasuerus alikuwa ni mume wake. Anatakiwa akaonane na mume wake amwambie tu, bwana we, kuna jamaa mmoja hapa anaitwa Naamani hapa, Hamani. Huyu Hamani bwana ametoa amri kwamba watu wangu mimi wauawe. Mume wangu, kama unanipenda, mshughulikie huyu bwana. Lakini alijua haiendi hivyo. Kwa jinsi anavyomfahamu mume wake, yeye mwenyewe anaweza akangolewa kichwa. Kwa hiyo akajua hapa hii lazima iende taratibu. Akamwambia Mordekai, waambie Wayahudi wote wafunge pamoja nami muda wa siku 3. Nataka kumbadilisha mume wangu na kubadilisha taifa hili. Maombi ya siku. Sasa umemwona mume wako amepatwa wazo moja la ajabu ajabu. Wewe unadhania kwa kwenda kukoroma na kupiga makelele utageuza? Hautaweza. Wakati mwingine utatakiwa ukaombe kama ni jambo kubwa. Omba Mungu akusaidie. Yameshamvamia mawazo mume wako, tunahamia Nairobi, tunahamia Nairobi, tunahamia tunaenda Nairobi. Mungu amesema Nairobi. Na wewe unajua kwamba sio mpango wa Mungu. Lazima muanze kufunga na kuomba. Wakati mwingine hata kama ni wa kwako, usilalamike tu kwamba anisikilize. Unamhitaji Mungu wakati mwingine. Mfalme kwa uvumilivu husadikishwa. Nirudie tena mama yangu, sio kwamba niko napendelea wanaume. Wanaume ndivyo walivyoumbwa. Hawaamrishwi na mwanamke. Hawaamrishwi kabisa, ndivyo walivyo. Haleluya. Kabisa. Yaani hata mimi nikikuta mshirika wangu anafokewa na mke wake, yaani hiyo sisubiri baadaye, pale pale nitamgeukia tu yule kijana niambie, wewe mwanaume kweli wewe? We mwanaume. Yaani we mwanaume kweli wewe? Wewe unafokewa kabisa, unafokewa. Yaani wewe mwanaume kweli wewe? Yaani hivyo ndivyo tulivyo. Hata mimi nikikaa kimya, baba yake huyo mtoto hatokubali. Mama yake hatokubali. Mama akikaa kimya, wifi zako hawatakubali. Watakwambia wifi chukie. Hatukubali unamfanya kaka yetu hivi. Hatukubali. Kwa sababu gani? Jamii haikubaliani na kuona mtoto wa kiume anafokewa na mke wake. Ndivyo ilivyo. Nikisema hivi nina maana hivi. Unazo jinsi za kupeleka ushauri wako kwake. Kwa kuvumilia, polepole, uwe ushauri wako ni kwa njia ya upendo. Utampata huyo mwanaume. Ukiona tabia yake imekuwa mbaya, anatakiwa afokewe. Yaani hapa ilipofikia, huyu mtu anatakiwa kufanya nini? Mtu mmoja mkoromee, amwambie wewe pumbavu wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Waambie walio na mamlaka juu yake ya kuweza kumfokea. Kamweleze pastor wake. Kamweleze mzazi wake, kamweleze mjomba wake. Ndio watamuita, mwambie wewe kaa hapo. Una akili kweli wewe? Wewe una akili kabisa wewe? Wewe mtu una akili zako, unaacha nyumba yako iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi, watoto wako hivi na hivi. Wewe kweli una tafuta watu wenye mamlaka juu yake ndio wafanye nini? Ukiifanya hiyo kazi wewe, makofi. Yaani yatamchomoka tu, yani atakuja kukumbuka kutubu wewe ushakula makofi. Kwa sababu ndivyo alivyoumbwa. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Sijui kama nawasaidia au niko na haribu. Eti na haribu naweka sawa hapa. Eti wamama bado mnanipenda, si ndio? Ndio inavyokwenda kwenye familia. Kwa hiyo na hili ndilo neno la Bwana. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Jamani, hongereni sana kwa miaka hii miwili. Hongereni sana sana, mshangilie Bwana. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Naomba tusimame sasa. Glory to God. Hallelujah. Naomba tusimame, tunakusubiri jirani usimame. Hallelujah. Watu wa muziki mnaweza mkarudi rudi hapa kidogo. Hallelujah. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya wakati watoto wa muziki wanakaa. Father, in the name of Jesus, tunakushukuru, tunakuhimidi e Bwana. Tunakusifu, tunakutukuza Mungu, tunalibariki jina lako. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Yesu unastahili. Yesu unatosha, Yesu unaweza. Asante kwa uwepo wako mchana huu wa leo. Asante kwa nguvu, asante kwa utukufu, asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru Mungu mwema, tunakuhimidi e Bwana. Tunakutukuza Mungu, tunakusifu. Asante kwa sababu umesema nasi mchana huu leo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukamjalie kila mmoja kuyaelewa haya na kuyaishi haya katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme mwema. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema na wana wetu na binti zetu watatabiri. Hiyo ni ahadi kwa familia yetu kuhusu Roho Mtakatifu, kwamba na watoto wetu hawataachwa nyuma katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya familia yangu, mume wangu au mke wangu akajazwe Roho Mtakatifu, na familia yote iwe ni familia iliyojazwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, watoto wangu wawe wanatabiri, wawe watoto wenye maono katika jina la Yesu. Kila mmoja omba, omba kwa ajili ya familia yako. Father, in the name of Jesus, tunaomba mfalme mwema, asante kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili ya watoto wetu, ni kwa ajili ya wana wetu, ni kwa ajili ya binti zetu, ni kwa ajili ya watu wote katika jina la Yesu Kristo. Sata kalabo roto pliskito rantlori abroi mashanda rasata kayaba bashikolobo mantroplari abroima, in the name of Jesus. Father, we pray, oh, ya kwamba Mungu utawasaidia, utawasaidia e Bwana vijana walioko hapa katika jina la Yesu, familia zilizoko hapa, tunasema kinyume na roho mbalimbali zinazochafua wa vijana, zinazoharibu vijana, madawa ya kulevya, roho za bangi, roho za aina mbalimbali, tunakataa katika familia zetu katika jina la Yesu. Watoto wetu watatabiri, watoto wetu watahubiri, watoto wetu watakutumikia, watoto wetu watakuimbia, watoto wetu watakuishia wewe, watoto wetu watakucha wewe, watoto wetu watatembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sakalaba shikorobo loprasko ribaba shantalabo. Thank you, Holy Spirit. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaangusha ngome katika jina la Yesu zilizojengeka vizazi vingi katika koo zetu. Kwa jina la Yesu tunaangusha ngome katika jina la Yesu. Kila ngome inayoharibu familia, ngome ya ushirikina, mizimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu kila mmoja omba, omba, omba kama Mpentekoste. Katika jina la Yesu Kristo tunasema kinyume na kila ngome, tunasema kinyume. Kaya la baba shatorobo manta riba shikolemanda loprasko riba bashari abloima. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme mwema. Asante e Bwana. Tunakushukuru Mungu mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hebu sema tunaangusha mawazo. Mawazo. Mawazo mabaya katika familia tunayaangusha katika jina la Yesu. Mawazo ya kutosamehe tunayakataa kwa jina la Yesu. Mawazo ya chuki, mawazo ya visasi kwa jina la Yesu. Dhana mbaya, kumdhania mwingine kinyume na alivyo, tunakataa mawazo hayo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tuombe kila mmoja katika jina la Yesu. Tunaangusha mawazo mabaya katika ndoa zetu, katika familia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Father, you are God. You are Lord. Thank you, Holy Spirit. Jesus, Son of the living God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Naomba mnisikilize wamama mlioko hapa. Ninasikia tuombe kwa ajili ya wamama wote wenye shida katika matumbo yao. Una shida tumboni mwako, labda ni tumbo la hedhi au ni tumbo la uzazi, vyovyote vile umeambiwa una uvimbe, kuna chochote kile shetani yuko ana develop ndani yako, Mungu anataka akusaidie. Naomba upite hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Naomba upite hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Thank you, Jesus. Ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse.
Baba, tena, mwambie Yesu, niguse tena, ninaomba Bwana,
Bishop, njoo tuombe kwa ajili yao. Omba Baba uniguse tena, niguse
niguse tena, niguse tena, niguse tena,
tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Mama, weka mkono kwenye tumbo lako.
niguse tena,
Tunaweza kupata mhudumu wa kike.
niguse,
Tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse,
ninaomba Baba tena, niguse tena, niguse
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse.
tena, ninaomba Baba uniguse tena, mwambie Yesu, mwambie Bwana,
Naomba Baba uniguse tena, niguse.
niguse tena, mwambie Yesu tena, mwambie.
Asante. Uponyaji ambao unakwenda kutokea kwenu ni zawadi ya Roho Mtakatifu kwenu tunapotimiza miaka hii miwili. Mungu anaenda kuwaponya. Wakati tutakapoomba, la kwanza ufahamu Roho Mtakatifu yupo hapa. Kuna uwepo wa Mungu upo hapa. Uwepo wa Mungu mkubwa upo mahali hapa. Kwa kuwa kuna Mungu Kwenye madhabahu hii. Na leo ni siku yako ya uponyaji. Unaweza ukahisi kitu wakati unaombewa au usihisi chochote. Mwingine utahisi kama moto umepita kwenye tumbo lako, vyovyote vile, na mwingine unaweza usihisi. Lakini fahamu kwamba Mungu ana zawadi hii ya uponyaji kwa ajili yako. Kila aliyesimama hapa. Tupata kumwombea mama mmoja, alikuwa anasubiri operation kama baada ya siku mbili. Nilimwombea kama sekunde chache. Nikamwambia mama, hauponi kwa maneno mengi, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Utakapokwenda hospitali usiwakubalie waweke kisu kabla ya kukuangalia tena, kwa sababu Mungu ameondoa huo uvimbe. Haraka sana asubuhi akawahi hospitali, tofauti na kule hospitali kwake. Alipoangaliwa akakuta uvimbe alikuwa hana tena. Kaka zake wakasema hatukubali. Nikamwambia mpelekeni hospitali nyingine tena. Kama mtu amepona, amepona. Na kusema leo ni siku ya muujiza wako. Leo ni siku ya muujiza wako. Yule mwanamke akasema ninajua nikigusa tu pindo la vazi lake, pindo la vazi la Yesu. Jesus is not just like anybody else. No, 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 no. Jesus is different. Unapomgusa Yesu kwa imani kama ulivyofanya na kusimama hapa, unaondoka na muujiza wako. Thank you Holy Spirit. Kanisa, nyosha mkono kwa wapendwa wetu hawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwepo wako mchana huu leo. Ninakushukuru. Ninakushukuru kwa uwepo wako na nguvu zako. Ninaomba kwa unyenyekevu ya kwamba mkono wako uponyaji utanyoshwa kwa wamama hawa, na mkono wako uponyaji utagusa matumbo yao, na chochote ambacho hukuweka katika miili hii, katika matumbo haya, chochote ambacho kimo kwenye matumbo ambacho sio pando lako, ninaamuru likang'olewe. Moto wa Roho Mtakatifu ukapite, moto wa Roho Mtakatifu ukapite katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru vimbe ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo kwenye via vya uzazi yaondoke kwa jina la Yesu. Kila shida kwenye mji wa uzazi iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoota king'oke. Roho yoyote iliyoingia ninaamuru iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwanamke, Bwana Yesu anakuponya. Anakuponya. Satakayabo. Manto libros koli masanto. Lopras koli basikorobo. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Ninakutangaza kwamba umefunguliwa tangu sasa. Hamia hapa, weka mkono katika jina la Yesu Kristo. Out! Katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Uwe mzima kila mahala katika jina la Yesu Kristo. Mama, Yesu amekuponya. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima katika tumbo lako. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yangu,
Niguse tena, niguse tena,
moto wa Roho Mtakatifu unapita. Unapita mahala hapa. Unapita mahali hapa. Devil,
niguse,
get out of this body right now.
guse,
Kwa jina la Yesu Kristo.
guse tena, guse,
Fungua macho yako. Fungua macho mama. Tayari Mungu amekuponya.
niguse tena, niguse tena, niguse tena, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, nguvu zako,
Mabeba ziko ngapi? Njoni hapa mbele. Mabeba ziko ngapi?
niguse tena,
Njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Mabeba ziko ngapi?
niguse tena, niguse Bwana, niguse tena, niguse Bwana, niguse tena, niguse Bwana, niguse tena, niguse Bwana, niguse tena, niguse tena,
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuwabariki watoto wetu. Baraka ya Mungu inakwenda kuwa juu yenu. Kuna ahadi ipo katika Isaya sura 54 inasema, na watoto wenu watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wenu itakuwa nyingi. Sisi watu wazima huwa tunasahau maisha tuliyokuwa nayo katika umri huu. Tunadhania sisi ndio tuna mapito na majaribu. Hapo napo kuna misukosuko yake. Life haijawahi kuwa easy kwa mtu yoyote. Hawa nao wana shida zao na wana majaribu kama wanadamu mmoja mmoja. Naombea Mungu awasaidie. Mungu awape afya njema katika jina la Yesu. Watoto wangu semeni amen. Mungu mwenyewe awape kufanya vizuri shuleni katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu aziwezeshe familia zenu zisikwame katika kuwasomesha katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki wazazi wenu waweze kuwasomesha vizuri katika jina la Yesu. Na awalinde mkiwa pale shuleni. Sema amen. Akawape kufanya vizuri kama Daniel, Shadrach na Abednego walipokuwa Babeli. Biblia inasema kwa habari ya wale vijana, Mungu aliwapa hekima katika elimu ya Wakaldayo. Bwana akawatendea hivyo na ninyi katika jina la Yesu Kristo. Kiasi kwamba walipojaribiwa walifaa mara 10 zaidi kuliko wanafunzi wengine waliokuwa pamoja nao darasani. Bwana akawafanya na ninyi mfae mara 10 zaidi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Funika macho yenu.
Baba, katika jina la Yesu, kuja mbele zako e Bwana, tukiwaleta hawa mikononi mwako. Baba wa ajabu, wajua maisha yao, wajua mwisho wao. Na ninaomba sasa e Mungu ukapate kuwa pamoja nao. Ninaomba uwezo wa tofauti kutoka mbinguni kawe pamoja nao e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wajua maisha yao e Bwana, wajua mapito yao katika jina la Yesu Kristo. Wajua dunia ilivyochanganyikiwa na watoto hawa wajue e Bwana, wako.
Mahali pale kwa ajili ya uwezo wako. Una jambo ambalo Bwana umeliandaa katika maisha yao na wanatembea katika ramani yako, nasi tunawakabidhi mikononi mwako e Bwana. Pasiwepo na kitu chochote kitakachozuia nguvu yako, kitakachozuia mpango wako katika maisha yao, kwa jina la Yesu. Vyovyote vinavyowazinga, lolote linalowajia, katika jina la Yesu ukasimame e Jehova Mungu wa milele. Nguvu za mbingu zishuke, moto wako ushuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia, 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 toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayesumbua masomo yake, unayefanya asielewe vizuri, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yako ishuke, naomba uwezo wako ushuke, tenda jambo jipya maishani mwake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana utembee, nguvu za Bwana zitembee. Roho ya confusion kwa jina la Yesu, roho ya kutoelewa masomo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya uvivu ikaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wa Bwana una mpango na maisha yao, na ninaomba sasa, e Bwana, mpango wako usiharibike, mpango wako utimie katika maisha yao kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba maisha yao wanapokuwa shuleni, watumie, wajenge, wafundishe, wakuwe kwa kimo na hekima. Baba, najua wamo mainjinia, wamo mawaziri, wako wabunge, wako madaktari, wako watumishi wako mahali hapa. Bwana, mpango wako ukatimie, wafunike kwa nguvu yako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu.